Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala na wakati wa mada pili umefika.
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema umuhimu wa kunawa mikono.
Umuhimu wa kunawa mikono. Tarehe 15 Oktoba au mwezi huu ni siku ya kunawa mikono duniani au Global Hand Washing Day. Siku ya kunawa mikono. Tena sio kunawa mikono, Global Hand Washing na soap.
Na so
Sio kwamba unanawa tu, unawe na sabuni. Na tukasema ni muhimu tuongee na Watanzania. Je, kwa nini kimataifa watu wanafikiria mpaka kubuni siku ambayo inasherekewa na nchi nyingi kwamba ni siku ya kunawa mikono? Kuna kitu gani katika kunawa mikono?
hapo kijana, wewe una kawaida kunawa mikono?
Eh,
Muda gani unanawa mikono au kipindi gani?
wakati wa kula,
Nikiwa nakula nanawa mikono, nikitaka kupika nanawa mikono, umeona ile kila wakati natumia kunawa mikono.
Usidanganye bwana. Unanawa kila wakati.
Hapo ukitoka hapo unakoenda kunaenda unanawa mikono.
Nanawa mikono na kunywa chai.
Ila tu wakati wote ambao nataka nianze kutumia, nikianza kula, kabla ya kula kwanza ninawe mikono. Nikitoka msalani lazima ninawe mikono.
endapo ambapo nimeshika kitu kibaya kama sumu, nanawa mikono.
Unanawa na sabuni mara zote.
Eh,
Mara zote unaponawa unanawa na sabuni.
nanawa na sabuni.
Kijana, unanawa na sabuni mara zote, sema ukweli.
Kijana,
Mimi ukweli wangu mara zote sina sabuni, nanawa tu.
Wakati gani unanawa na sabuni na wakati gani unawe?
Na wakati na sabuni nikitoka chooni au nikishamaliza kula, kama nimekula samaki shombo, kwa nanawa na sabuni.
Lakini kama kula wali marage,
ukishamaliza kula
Sina sabuni.
na wakati wa kuanza kuna wakati wa kuanza kula unawe na sabuni.
ndio kijana kweli.
Sina hiyo sabuni.
Anasema kweli. Kwa sababu Daladala ni kipindi chako na lengo letu ni kuelimisha na kupa fahamu. Hebu tuwape umuhimu hizi data bibi, baada ya kusoma nilichanganyikiwa. Sikujua kwamba kunawa mikono tu kuna yani
Soma, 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 soma na mimi nikupe mfano.
kuna impact kwa siku kama hii. Inasema bibi sawa, kiujumla hapa duniani tafiti inaonyesha kuwa mmoja kati ya watoto watano hufariki dunia kutokana na magonjwa ya kuhara kila siku kwa sababu hajanawa.
Soma nikupe mfano.
Mmoja kati ya watoto watano. Na hapa Tanzania kadri ya watoto 30,000 hufariki kila mwaka kutokana na magonjwa ya kuhara. 30,000 kutokana na kuhara ambayo inatokana na kutokunawa mikono.
Kila siku.
Inasema je, unatakiwa unawe mkono wakati unafanya kitu gani? Ni maeneo makuu manne ambayo ni kabla kuandaa chakula, dada umepata point. Baada ya kula au kumlisha mtoto na kula, baada ya kutoka choo na mara baada ya kumnawisha mtoto aliyejisaidia. Ndio jinsi ya kujinani. Na pia ukitoka kwenye mabasi.
Hiyo research imesema mara 4. Mimi napingana nayo hiyo. He, twende.
Ngoja niendelee kupa details nyingine. Sema duniani takwimu zinaonyesha kuwa wigo wa kunawa mikono kwa sabuni katika nyakati muhimu ni 0% hadi 34 tu. Kunawa na sabuni, kwa sababu kunawa bila sabuni hujafanya kitu. Wanakwambia wanasayansi kwamba inabidi unawe na sabuni. Na inasema pia 13% tu ya vyoo katika nchi za Afrika ndio vinaonawa na sabuni, yani vyenye sabuni. Kwa hiyo asilimia
87.
87.
87 inakuwa hawanawi na sabuni, ambayo ni hatarishi. Na anasema 20% ya 20% wananawa mikono kabla na baada ya kula tu. 20% tu. Wote mmesema wote mnanawa, lakini inasemekana 20% tu ndio wanaonawa kabla na baada ya kula. Na ingine nasema ukinawa mikono unapunguza 50% ya bakteria. Hebu fikiria, labda uko na 70%. Kwa hiyo ukinawa tu unaondoa 50% nzima, unabaki na 20. Au labda uko na wadudu 30%, ukinawa unaondoa wote. Kwa hiyo kunawa ndio nguvu ya nani. Nasema kwa upande mwingine utupaji sahihi wa okay, hiyo ni kuhusu nani, tuondoe. Nasema ingine pia tafiti inaonyesha kwamba kwenye gramu moja ya kinyesi cha binadamu, kwa sababu hatujui, lakini unapokuwa kinyesi kinakuwa kwenye kucha jamaa, kwenye mikono.
Basi uozo ule.
Yaani unapooga, unapofanya nini, unaponawisha mtoto, umemshika kinyesi, umebadilisha diaper, pampers, umeoga, umeenda msalani, umetoka bila kunawa, inasema gramu moja ya kinyesi cha binadamu kina bakteria milioni 1. Unaona sasa ndo hatari ya hicho kitu. Labda mtu ana bakteria labda sikioni, puani au sehemu fulani, ana infection, ukurutu, anakuja anajikwangua, anakuja na kushika mkono.
Sasa hizo tukisema za binadamu, na kuna kitu ambacho kimeletwa sasa hivi Watanzania wengi wanakitumia hicho, na wanasema research inasema kwamba kuna bakteria wabaya mno wako katika ile sehemu.
Unaona?
Kompyuta inapigwa na watu wengi, tata tata, unaenda internet, si huyu anapiga na huyu anapiga, kutoka hapo na bakteria kibao.
Umeenda internet, au umeenda kupiga simu ya kibandani.
Ya, umeshika simu na
Sasa unaona uzuri wa daladala, tunaanza kufungua kitu ambacho ulikuwa saa nyingine labda hujawahi kufikiria au unachukulia poa, kama vijana wa mjini wanavyosema, chukulia poa tu, hakuna mikono.
hujui.
Mimi mwenyewe binafsi sawa, hapa nipo ndani ya daladala, lakini nimeshajikuna sehemu nyingi sana. Umeona?
Sehemu nyingi.
Yani kwamba nishafanya hivi, sawa bwana, nimeshafanya hivi, na maana na kwa ukweli kabisa katika moyo na imani kwamba nikifika katika shughuli zangu habari za kunawa nitakuwa nimezisahau kabisa.
Kapata mafunzo.
Sawa bwana. Lakini Mpaka sasa hivi, kwa sababu hilo ni somo tayari moja wapo nimeshalipata ambalo nilikuwa sijalipata. Sawa, japokuwa baadhi nilikuwa ninayo lakini mengi nilikuwa sipo nayo. Nikishuka hapa nikifika pale lazima ninawe.
Kwa nini Watanzania hawanawi?
Watu wanajua kama ile kwa ajili ya kwenda wanapoenda kula, hata ya kwenda msalani, si kwamba watu na wengine tu akishatoka ni speed naenda kwenye mihangaiko yake. Maana unajua tuzungumze ukweli.
Hata msalani?
Yaani kweli ni kweli ni kweli.
Data inasema 20% tu ndo wanaonawa hata hivyo.
Maana unajua tusizungumze kufurahisha jamii hapa kwamba kweli jamaa anakaa ni mstaarabu.
Ya, tuelimishe jamii.
Hapana. Tunazungumza katika mazingira uhalisia wa Tanzania.
Yeah.
Tamaduni za kunawa mikono kwa kweli kimsingi hata mimi hapa nimeshtuka baada ya detail hapa. Kweli da, kweli inatakiwa tufanye kazi ya ziada. Lakini kimsingi kwenye swala la kunawa, watu wanajua tu kunawa, leo unanawa shughuli zetu nyingi sana za ujasiriamali, za ufundi ufundi, mikono michafu bado ina maoili, lakini ukifika tu pale nipelekee buku faster. Unanawa mikono haraka haraka, kutoka hapo bado una uchafu.
Wakati mwingine mazingira unayokuwepo ndio yanachangia kufanya hivyo. Kwa mfano, ukiwa nyumbani, mazingira ya nyumbani, kwa sababu kila kitu kinapatikana. Maji ni rahisi, wengine wana masinki ya bomba pale jikoni kama una shughuli. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya kile kitendo na sabuni ipo. Lakini umetoka nyumbani, umekwenda katika shughuli zako. Sawa, kuna hivi vyoo vya public hivi. Lakini wakati mwingine kuna vichache sana, na vishukuru, vichache sana ambavyo vinaweka huduma zote. Maji ya kunawa yapo na sabuni pia. Lakini vingine vinaweka maji tu basi. Au vingine ni haviweki chochote kile. Sasa wakati mwingine mazingira yanachangia mtu kutokufanyaje? Kutokunawa, tena kutokunawa kwa sabuni.
Dani, angalia mara mbili hiyo. Yaani kwamba kasema kwamba sabuni hakuna na maji yale yale yenyewe ya chooni, je, yana usalama? Na vitasa vile vya uchooni vinavyoshikwa kwacha.
Umenawa afu unafungua kitasa.
Mesha Je.
Yeah, mnavifanya hivi vitu, hata mimi tunafanya hivi vitu kwa hiyo.
Kwa hiyo wakati mwingine mazingira yanachangia kutokufanya vile, kwa sababu huwezi kusema utembee na maji yako kwenye simu, kwenye kidumu, sio kwenye maji ya uhaya unanunua na sabuni pia. Alafu kila sehemu tu kila unachofanya ujikune. Kwa kweli wakati mwingine ni mazingira, na wakati mwingine inategemea na alivyozoea.
Mimi chimbuko lote linaanzia kwenye familia, kwenye ngazi za familia. Unakuta kuna familia nyingine, na hiyo familia ziko katika matabaka kama matatu. Kuna tabaka la chini la hali ya kawaida, hata wakati wa kula chakula wanakaa ule mzunguko. Sasa wananawa tu, wanatumbukiza mle kwenye beseni, wananawa baba, wananawa mama, wanakula. Kwa hiyo sasa pale ni kwamba hakuna mazingira yale ya kuweza hata mzazi kujua kwamba inatakiwa wewe unawe na sabuni na kwa wakati gani. Hilo swali inakuwa elimu inakuwa ipo pale. Na unakuta familia nyingine sasa ambazo zina kipato kidogo cha kujiweza, hata ukitembea pale hata mazingira ya ulaji wao iko tofauti. Kwa hiyo anakuja pale maji, kuna sabuni pale, kuna sehemu ya kunawia na nini. Kwa hiyo wanaishi, wanakuwa na tamaduni kama za kimagharibi. Yaani wanaishi kwa tamaduni tofauti na za Kitanzania.
Wakati wa kuona kona ya Bikrobot umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Jamani, ndio hata kuambiana hakuna.
Bibi, mbona nawa? Unakulaje bila kunawa?
Nyie mnyawa.
Nawa kwanza, maana hapa huli hapa.
Yaani watu ndio mnaa maji yale.
Ndio nawa.
Watu mnaa maji yale.
Nimesema nawa.
Watu nauliza watu mnaa maji yale.
Hapa unawe hapa bibi. Hapa huli.
Mimi nasema pata sivika.
Nasema hapa huli hapa. Nawa kwanza. Nawa.
Wewe mmoja umechacha mkono tunakula tu staarabu.
Nyie mnaa watu wangapi hapa? Mnaa watu wangapi hapa? Haya maji haya na mimi ndo nana haya watu wangapi?
Wewe utakiwa nao unawe, sio unakujaje unawe.
Nyie mnaona masafi kwa sababu ya nani weupe
Wewe ngoja kwanza kuma matundu.
Sasa blaza hapa.
tu, lakini maji haya ndo machafu hapa.
Unakuja tu huko unakula bila hata kunawa.
Mnaa watu wangapi hapa? Mnaa watu wanne. Humo mnanao nao basi bakteria. Bakteria mniona nao mimi tu.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu. Wewe yule nyie wote.
Mambo ya Bikrobot umeyaona, sasa mada inaendelea.
Lakini nafikiri ni utamaduni zaidi. Na inabidi itafanyika kazi kubwa sana kwa sababu Watanzania kunawa mikono, kwa sababu hata tusema tuchimbue bado Watanzania tunakula vibaya sana uchafu. Hata kama hiyo takwimu iliyotolewa hapo, nafikiri sijui wamechukua vigezo gani vya kuipata, inawezekana ikazidi.
Sasa kwamba hatunawi, yani hali mbaya zaidi.
Kwa sababu hali mbaya zaidi, kwa sababu mimi hapa niko kwenye daladala, si ndio? Kwa sababu nimetoka nyumbani, si ndio? Asubuhi nimepiga mswaki vizuri, si ndio? Nimenawa mikono, nimekunywa chai, si ndio? Na hii huku napokwenda mbali na kwa sababu bakteria anakaa kila eneo. Kwa sababu hata kama nimekaa hapa nimeshika kiti hivi hapa, huku nashika na bakteria, maana mimi watakuwa tayari wako hapa.
Kwa hiyo labda la msingi ni kuangalia kwa ule muda tu, ule muda ambao mimi naitaka kushika kitu kuweka kwenye kula. Aidha kama sina maji basi nishike kwa tishu. Yaani mkono tena nisiuamini au nitumie kijiko.
Sawa, wanasema matatizo gani yanaambatana na kutonawa mikono kwa maji na sabuni? Matatizo haya yalinichosha nayo. Kuna magonjwa ya kuhara, kipindupindu, minyoo, magonjwa ya macho, magonjwa ya ngozi, pamoja na magonjwa mengine yanayopita kwa mfumo wa hewa kama mafua makali ya SARS, mafua ya ndege, homa ya mapafu kama ni hey, yaani yote yanatokana na kuto kunawa na kadhalika.
UTI, mambo mengi.
Sasa tufanye nini ili Tanzania iweze kuwa safi zaidi, mikono ya Tanzania zaidi ya bilioni 80?
Suluhisho ni kufuata kanuni za afya.
Hata kucha mikono iwe misafi, yani we unakaa unajiamini.
Kama mzazi pale nyumbani utakuwa mwalimu kutoka leo.